Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Yes, Merry Christmas and Happy New Year. Moja kati ya sherehe ambazo zinafanya vizuri kabisa mwishoni mwa mwaka, lakini pia mwanzoni mwa mwaka. Mwishoni mwa mwaka ni tarehe 25 ya mwezi wa 12. Kila mwaka huwa kuna Christmas, lakini pia mwanzoni mwa mwaka kabisa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza na mwaka ambao unakuwa unaingia ni mwaka mpya. Kwa sasa hivi pia tunasubiria tarehe 1 ya mwaka 2025 tuweze kusherehekea. Sasa wakati wengine wanaweza kuwa na shamra shamra za kuwa na sikukuu ya Christmas. Sasa nchini Azerbaijan bana, huzuni imeweza kutanda wakiomboleza vifo vya watu takriban 38 ambao vimeweza kutokea siku ya jana katika ajali ya ndege aina ya Embraer 190 yenye namba J2 mkato 8243 ambayo ilikuwa imebeba takriban abiria 62 na wafanyakazi watano. Mara baada ya kuweza kutokea kwa ajali hiyo, video ambayo inaonyesha moja kati ya manusura akiomba kwa Mwenyezi Mungu muda mfupi kabla ya ndege hiyo kuanguka, huku ikiwa imesambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii video hiyo. Kuna mshikaji mmoja ambaye ameweza kuonekana akifanya maombi au akipiga dua kabla ya ndege hiyo kuweza kupata ajali. Sasa video hii kama unavyoiona hapo kwenye video ambayo inakuwa inapita, huyu mshikaji alikuwa akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumwepusha na ajali hiyo ambayo ilikuwa inakwenda kutokea, kwa sababu unakuwa unagundua pale ajali inapoweza kutokea, unaona kabisa kama chombo hapa kitaweza kudondoka au kinaweza kushindwa kuweza kusurvive vizuri katika anga, nikimaanisha ndege. Sasa katika video hiyo mwanaume mwenye ndevu ambaye alikuwa na ndevu fulani hivi za kwa sisi kibongo bongo tunasema zina mvi, lakini sasa kwa kuwa kwa rangi ya wenzetu hatujajua vizuri kwamba ni mvi ni mzee, lakini pia anaonekana ni kidogo age ambayo imekuwa imekwenda. Alikuwa akisoma dua huku max za rangi ya manjano na oksijeni zikiingia kutoka kwenye dari, na ishara ya kuwa video hii ilichukuliwa kabla ya ajali. Baadaye mwanaume huyo aliweza kuambatanisha na video nyingine ikionyesha amenusurika na mkewe katika ajali hiyo, ambapo kumekuwa na kufanya kuwa na wafanyakazi wengi wote, lakini pia shukrani zao kwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Wameweza kutoa shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu kwamba wameweza kutoka salama katika ajali hiyo ya ndege. Idadi ya walionusurika katika ajali hiyo imefikia watu 32 mpaka sasa, wakiwemo watoto wawili na wengine wakiwa katika hali ya mahututi au kuweza kuwa na hali mbaya zaidi na kuweza kufikishwa hospitali. Hii inatukumbusha kwamba kila wakati tuweze kumwomba Mungu, lakini pia kuweza kumrudia yeye kwa wakati wote, lakini sio kila likitokea shida ndipo tunapomkumbuka Mungu. Hapana, muda wote ambao unakuwa unapata nafasi ya kuweza kumwomba Mungu, basi uweze kufanya hivyo na kuweza kumrudia yeye atupatie pumzi kama hivi. Lakini pia dua imeweza kumsaidia mshikaji huyu kuweza kupona katika ajali ya ndege ambayo ilikuwa imetokea huko katika nchi ya Azerbaijan, au sio bana? Endelea kutufollow, lakini pia kutu subscribe kwenye channel yetu katika YouTube. Hapo chini kuna maandishi yameandika subscribe, lakini pia kuna Instagram, Facebook pamoja na X tunatumia jina moja tu la kuweza kutufuatilia zile dadi kabisa. That's my name.
Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hamı sakit olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hamı əyləşsin, ayaqüstü durmaq olmaz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hamı kəmərlərini bağlasın. Hörmətli sərnişinlər, təlimata uyğun hərəkət edin, hər şey yaxşı olacaq.
Allahu Ekber, Allahu
Hamı əyləşsin, kəmərini bağlasın. Dəhlizdə durmayın, təhlükəlidir.